Wote mlikuwa jeshini?
Namshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano hili la huduma ya wanaume ya Wainjili kanisa la EAGT hapa kanda ya Ziwa Mashariki linaanza leo, na katika mambo ambayo tunayakuta kwenye idara ni kumwezesha mwanaume ili aweze kutunza familia yake, lakini aweze pia kusapoti kanisa, kusapoti jamii na taifa lake. Na ndio maana tunasema makongamano kama haya tungetamani pamoja na mafundisho ya neno la Mungu, lakini yawe na wataalamu mbalimbali wa kilimo, ufugaji kama nyuki na kama na mambo ya wafanyabiashara, ujasiriamali, na ili mtu aweze kuziona fursa za yeye kupata mapato ili aweze kusapoti sasa familia yake. Kongamano la siku mbili, leo na kesho. Mungu ndiye ametupatia familia. Ndio maana hapa hata nimesisitiza kwamba ni muhimu mwanaume kama kiongozi asiishie kusema tu kwa sababu yeye ni kichwa basi, lakini kichwa ni pamoja na kuprovide, uweze kutoa mahitaji ya familia yako. Uhakikishe familia inapata chakula, inaelekezwa katika maadili mema. Hayo ili mwanaume ayafanye ni lazima afundishwe fursa za kupata fedha.
Tunawakumbusha wanaume wajibu wao, wanatakiwa kuhakikisha wanatunza nyumba zao, na Mungu amesema mwenyewe, asiyeitunza nyumba yake hana tofauti na mpagani, tena ni mbaya kabisa kuliko yule asiyeamini. Kwa hiyo huwezi ukatunza familia bila kipato. Ndoa kama ndoa ilivyo ni gharama tu, na mwanaume ametajwa kuwa ni kichwa kwenye nyumba. Sasa kichwa gani ambacho hakiwezi kuhakikisha watu wanakula? Ehe, matokeo yake ndio hayo, wanaume wavivu wa hivyo, amemwachia mwanamke anahangaika kutunza nyumba. Mwanamke anahangaika biashara za hapa na pale, atafute fedha watu wale, akiwemo na yeye mwanaume mchungaji. Sasa kama ikiwa hivyo, moja kwa moja kwenye mabano, mwanaume huyu amekasimu madaraka yake kwa mama. Hata mwanaume mwingine anafikia mahali pa kujieleza kwa watoto. Watoto wamefukuzwa shuleni, wanataka shilingi 1000, daftari mbili au mchango wa mlinzi. Anasema msubirini mama yenu, unajua yeye ndiyo anazo, mimi humu ndani si ni kama mimi, kama ninyi tu. Sasa mwanaume amejizaraulisha moja kwa moja. Hayo ndio tunataka tuwaeleze. Hakikisha unakula, anakuvalisha, anakutuma dukani vocha, unakwenda kununua vocha, chenji unarudisha, anasema katumie, na unasema asante mheshimiwa. Mwanamke anaanza kuitwa mheshimiwa, sio diwani wala sio mbunge, kwa ajili ya fedha na umaskini wa mwanaume. Na alafu inaleta inferiority complex, inamfanya ajidharau hata yeye mwenyewe, hana kauli. Unajua kama huna uchumi kabisa, kama huwezi kumiliki uchumi na utawala pale nyumbani, lazima utamilikiwa tu, hakuna jinsi. Sasa hayo ndio tunataka tuwasisitize. Mwanaume kama amechukiwa na mke wake kwa ajili ya kumwelemea, unasikiliza sasa itakuwaje hapo? Hata tendo la ndoa itakuwa haiwezekani kabisa. Haiwezekani kwa sababu itabidi asubiri mama anapotaka, na tena kwa masharti tena kwa masharti, tena kwa kufoka, na wewe inabidi usikilize tu. Sasa haya ni mambo ambayo yatatuchukua muda mrefu sana kuwaelekeza.
Kuwahamasisha wanaume wajue nafasi zao, waweze kusimama kama wanaume.
Mafundisho ambayo mimi nimeyapata nitakwenda kuyafanyia kazi katika kanisa la Ngudu, kuwafundisha wanaume, sasa wanaume kusimama katika nafasi yao. Wanaume inatakiwa tufanye kazi kwa juhudi kubwa kwa ajili ya kuzihudumia familia zetu, kwa ajili ya kuhudumia wake zetu, watoto wetu, na pia kuleta maendeleo katika taifa, lakini pia hata kuleta maendeleo katika kanisa.
Unapokuwa mwanaume unategemewa katika familia, unategemewa katika kanisa, unategemewa katika jamii, katika taifa kama kiongozi. Kwa mafunzo tunapata hapa yanatusaidia kwa namna zote mbili, kwamba kiroho lakini na kimwili pia, kwamba namna ambavyo unaweza ukaishi, sio mtu tegemezi.